Siku hizi mjini usipovaa kiatu kizuri, wenyewe vijana wa mjini husema mguu. Basi usipovaa mguu wa maana, tambua ya kwamba vijana watakuona ni mtu ambaye umepitwa na wakati ama umepitwa na fashion. Miongoni mwa viatu ambavyo vinafanya vyema duniani kote ni Adidas, ukiachana na Nike. Na leo Best TV tunaangaza historia ya kampuni ya Adidas. Ilianzishwa na kijana anayejulikana kwa jina la Adolf Dassler, ambapo aliweza kuanzisha kutengeneza viatu katika nyumba ya mama yake, kitu ambacho kilimpendeza kaka yake. Ndipo kaka yake akaamua kujiunga na mdogo wake kufanya kazi hiyo. Kampuni ya Adidas rasmi ilianzishwa mnamo mwaka 1924 mpaka mwaka 1949. Jina lake liliitwa Gebruder Dassler Schuhfabrik, ambapo kwa tafsiri yao ilimaanisha kwamba ni Dassler Brothers Shoes Factory, ndiyo maana ya kampuni hiyo, ambapo baadaye mnamo mwaka 1949 kampuni hiyo ilibadilisha jina na kwenda kupachika jina liitwalo Adidas, ambalo jina hilo mimi na wewe tunalifahamu vyema. Makao makuu yake kampuni hiyo inapatikana pale nchini Ujerumani, sehemu moja inayojulikana kwa jina Herzogenaurach, Bavaria, pale nchini Ujerumani. Kampuni hiyo inajishirikisha kutengeneza vifaa mbalimbali vya michezo pamoja na nguo. Shirika hilo la Adidas lipo duniani kote, kasoro Korea Kaskazini pamoja na Urusi, ndipo shirika hilo halijapeleka bidhaa zake nchini humo. Mwenyekiti wa kampuni hiyo anajulikana kwa jina la Thomas Rabe, lakini CEO ama Chief Executive Officer anajulikana kwa jina la Kasper Rorsted, ambaye ndiyo Chief Executive Officer ama mkurugenzi mkuu. Toka kuanzishwa kwa kampuni hiyo mpaka sasa, kampuni hiyo ina miaka 98. Nembo hiyo kushoto iliundwa kwa ajili ya kampuni hiyo, lakini ilitumika kwa miaka kadhaa, ambapo kwa sasa nembo hiyo inatumika kwenye laini ya Adidas Original, lakini kulia ilitengenezwa mwaka 1990 mpaka hivi sasa mwaka 2022 ndiyo inatumika katika kampuni hiyo, ambapo hapo awali iliundwa kwa ajili ya line, lakini iliweza kuwa bora zaidi kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo ile ya kwanza ikaenda kuwa ya line, lakini ya pili ndiyo ikawa nembo halisi kweli kweli ya kampuni hiyo. Nike ni shirika la pili duniani la vifaa vya michezo nyuma ya mpinzani wake kweli kweli ambaye anashikilia nambari moja duniani, ambalo kampuni hilo linajulikana kwa jina la Nike. Miongoni mwa makampuni yenye mabalozi bora kweli kweli duniani baada ya kuingia mkataba na fundi wa kandanda duniani Lionel Andres Messi La Pulga, basi ni moja kati ya mabalozi wa kampuni hiyo ya Adidas, ambapo Messi huvaa viatu kutoka kampuni hiyo, lakini mpinzani wake nguli Cristiano Ronaldo yeye yuko Nike. Mastaa wengine wa kandanda ambao ni mabalozi wa kampuni hiyo ni Mohamed Salah, lakini hapo awali alikuwepo David Beckham, bila kumsahau Zinedine Zidane Zizou. Hata pale Bayern Munich inaisa asilimia 8.3 pale katika klabu ya Bayern Munich. Hii ni Best TV, mimi ni msimulizi wako wa kila siku Mbwele Musa.